Naitwa Ibrahimu Ajibu Migomba, mchezaji wa Simba Sports Club.
Watu wengi wangetamani kujua historia ya Ibrahimu Ajib, ametokea wapi mpaka amefika Simba Sports Club.
Sijazunguka sana lakini kidogo nimepita pita sehemu. Nimeanza kucheza kwenye academy ya Bombom Kariakoo pale kwa chini ya uongozi wa ustazi mmoja hivi Ahmed Mohamed Kibonge. Nikatoka pale kidogo nilipopata heji fulani nilipokuwa nipo timu ya nyumbani Ilala pale Bomo FC nimecheza. Nilipotoka Bomo FC nikaenda Simba B. Simba B nikacheza nayo kidogo, sio muda mrefu sana, nikapata nafasi nikaenda Mwadui. Mwadui nimecheza ligi daraja ya kwanza. Kutoka Mwadui nikarudi tena huku nikapigiwa simu nikaenda wapi? Wapi Police Moro, ilikuwa ndio imepanda Premier. Nikaenda Police Moro nikacheza kidogo, nikaja kusaini Simba kwa sababu nilikuwa tayari nisha saini Police Moro, lakini fomu za awali. Baadaye ikabidi viongozi wanipigie simu wa Simba, nikaja kusaini timu yangu ya kawaida sana.
Wewe umekuwa mchezaji tegemezi sana kwenye klabu ya Simba, unalizungumziaje swala hilo?
Cha kwanza natanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Cha kwanza natanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu nimetembea sehemu nyingi na Simba wamepita wachezaji wengi na wataendelea kupita wachezaji wengi, na enjoy kucheza Simba na enjoy kuwa Simba mpaka leo kwa sababu mafanikio yangu makubwa nimeyapata katika klabu hii, na mimi siwezi kuwa tegemezi bila wenzangu, naamini hivyo. Kwa hiyo siamini kama Simba mimi ni tegemezi sana, kwa sababu mimi hata nisipokuwepo timu inaweza kupata ushindi, na sijacheza mechi nyingi na timu inashinda. Ila nikipangwa natoa mchango wangu, najituma kadri ya uwezo wangu ili timu ifanye vizuri.
Kuna mtu yupo kule kijana ambaye anatamani kufika nafasi alofika Ibrahimu Ajib, unadhani afanye nini ili kuweza kufika mafanikio ambayo umeyafikia?
Kikubwa ni kujitambua. Kujitambua na uvumilivu, kwa sababu kila kitu ni uvumilivu. Hasa ukitaka kufika sehemu kama hizi tunapokuwepo sisi, uvumilivu ndio unahitajika sana, kwa sababu kuna watu wengi wanakatisha tamaa, kuna watu wengi wanaongea hivi, kuna watu wengi wanaongea hivi, lakini kama mwenyewe unajua kabisa nini unafanya na uvumilivu umeuweka katika nafsi yako, kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Ukiwa nyumbani ambapo haupo kambini kama hivi, huwa unapenda kufanya kitu gani?
Yaani kama nikiwa nipo mapumziko,
Ukiwa uko mapumziko?
mimi kama nimepewa mapumziko, mimi kama Cristiano Ronaldo napumzika kabisa. Yaani napumzika. Nikipewa mapumziko napumzika, kama sijapewa mapumziko nitaendelea kufanya kazi nyingine.
Kwa sababu umemtaja Cristiano Ronaldo, duniani kuna miamba wawili wa soka sasa hivi. Kuna Cristiano huku pembeni kuna Messi. Wewe unadhani ni nani kweli anatakiwa kuitwa mfalme wa soka wa sasa?
Mfalme wa soka mimi siwezi kumuita mtu mmoja mfalme wa soka katika watu, lakini mimi binafsi nampenda Ronaldo.
Kwa nini?
Na sio kama nampenda Ronaldo namchukia Messi, hapana. Ila katika Ronaldo na Messi ukiniweka, yani Ronaldo yupo katika nafsi yangu, yani nampenda tu. Lakini na Messi pia namkubali pia.
Kwa sababu gani Ronaldo huwa anakuvutia sana?
Hivyo tu nimetokea hivyo, unajua mapenzi bwana, imetokea hivyo tu, Ronaldo nampenda hivyo, lakini na Messi pia namkubali pia.
Wewe ni mmoja kati ya wachezaji wa Simba ambao kwanza mnapenda mziki, lakini pia unapokaa na wewe, mtu anapokaa na wewe haishi kutabasamu. Si ndio? Wewe mziki gani unaupenda? Tuanze hapo.
Mimi bwana, miziki mizuri yoyote. Yaani mziki mzuri, unajua mziki mzuri, mimi napenda mziki mzuri yote.
Kama upi wewe unaupenda?
Yote mizuri yani mimi nikisikia.
Hebu nitajie mmoja kwa sababu nataka nisikie kionjo chako kidogo.
Mimi miziki mizuri bwana unaipenda, yani yote. Bongo Flava nasikiliza, Singeli nasikiliza. Muziki.
Singeli kama nyimbo gani unaikumbuka?
Kwa kuikumbuka sio rahisi, lakini mpaka nikisikiliza najua.
Bongo Flava.
Nyimbo nyingi nazipenda, wasanii kwa sababu tunawasikiliza wengi, nawasikiliza nikiwa
Kati ya Diamond na Alikiba, wewe unadhani ni nani anafaa kuwa mfalme wa Bongo Flava Tanzania kwa sasa?
Diamond na Alikiba, wote wafalme.
Nani unadhani tumpe kile cheo?
Ngoja tuendelee kuangalia mapambano yao. Atafikia mwisho ndio tutampa cheo hicho.
Nitakuwa nakutajia vitu tofauti tofauti, alafu na pamoja na watu tofauti tofauti, lakini nitahitaji wewe unitajie kitu kimoja ambacho kinakuja kichwani kwako. Shabalala,
Fullback bora Tanzania.
Zimbwe Junior,
Fullback bora Tanzania.
Mgosi,
Meneja makini.
Zito,
Aha, mwanasiasa mkakamavu.
Wema Sepetu,
Huyo madam wanawake wote Tanzania.
Shilole,
Mwanamuziki.
Harmorapa,
Harmorapa simjui ndo nani?
P-Funk Majani,
Producer bora Tanzania.
Tundu Lissu,
Simfahamu.
Magufuli.
Rais wa Tanzania.
Sasa wewe ni mmoja kati ya watu ambao nawafahamu mimi na watu wengi wamekuwa wakifahamu kwamba ni rafiki mkubwa sana wa Zimbwe. Kwa nini hili limekuwepo? Na je, urafiki wenu ni mkiwepo tu hapa au hadi nyumbani?
Ninapozungumzia maisha yangu ya mpira, kama nilivyoanza awali nyuma, ndo nimeanza kukutana na Mohamed yani. Sababu mimi tangu nilipokutajia hiyo timu ya Bombom nilipo Kariakoo katika academy tuliokuwepo, ndo nimeanza kukutana naye Mohamed. Kwa hiyo ni mtu namfahamu vizuri sana na nimejuana naye muda mrefu sana. So yani zaidi ya rafiki, kama ndugu yangu.
Katika nafasi ya striker ambayo sasa hivi unacheza, ungekuwa uchezi nafasi hiyo, ungecheza nafasi gani?
Namba yangu ya zamani ningecheza midfield.
Namba gani? Kwa sasa hivi tukikuweka pale midfield, Ndemla anakaa pembeni.
Hawezi kukaa pembeni, ila ni namba yangu ya zamani. Mtu wote ananijua mimi vizuri kabisa, anajua mimi namba yangu si striker.
Okay.
Namba yangu ya zamani na midfield nilikuwa nacheza zamani.
Midfield. Okay. Kitu gani ambacho wewe, mchezo gani mwingine ambao unaupendelea zaidi tukiacha mchezo wa soka?
PS napenda.
PS.
Yeah.
Kwa hiyo unajua sana kucheza.
Sijui sana lakini najua nikimkuta mtu kichwa chake kibovu nampa 5 6.
Unampa 5 6. Sasa kitu gani ambacho wewe ungetamani kuwaambia mashabiki na wapenzi wa Simba?
Waendelee kusupport timu yao, waendelee kuipa moyo, waipe nguvu, watoe mchango wao mkubwa sana kama wanaotoa kipindi hichi. Na imani kwa mwenendo huu tunaenda nao, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah tunaweza tukafikia malengo.